Na leo basi moja kwa moja tumeweza kukuandalia yale madhara ya Bongo Movie katika jamii ya Kitanzania. Tunakupa bwana, hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, to comment na subscribe. Nilikuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi naitwa Basi na ambaye inakuletea mchongo mzima. Filamu bwana zina nguvu sana katika suala bazima la kuweza basi kumbadilisha mtu, lakini pia filamu zinaweza basi kujenga, lakini pia kwa upande mwingine zinaweza kuharibu kabisa kabisa jamii. Kuna kipindi bwana hapo nyuma kidogo Bongo Movie zilikuwa hot sana kuliko hata Bongo Flava ambazo basi baadhi ya Watanzania wengi basi hasa vijana walianza sana kuangalia Bongo Movie na walipata hasara zifuatazo. Kwanza kabisa waliamini kwamba maisha ya chuo ni bata. Ukiangalia filamu nyingi sana zinazohusu basi maisha ya chuo utaona wanakula sana bata, wanafurahia sana, kuna kusoma, mapenzi kwa sana, lakini pia imepelekea basi watu wengi kujua kwamba maisha ya chuo ni bata wakati sio ukweli. Tukumbuke kwamba jamii nzima ya Watanzania, jamii nzima ya Watanzania, watu ambao wanapenda kuangalia Bongo Movie ni upande mzima ni haswa vijana. So mara vijana ndo wanakuwa basi na ule muda wa kuweza kuangalia movie, wa kuangalia tamthilia, wa kuanza kuangalia bongo bongo, sijui vitu vingi ambavyo vinaendelea kupatikana bongo na vitu kama hivyo hapo. So wanapoangalia basi let's say mwanafunzi basi yuko form 4, amemaliza zake labda form 4 let's say, anasubiria basi matokeo. Pindi ambapo atakutana basi matokeo yake yako mazuri, kuna wengine ambao wanataka kwenda straight forward chuo, na kuna wengine ambao wanataka kuendelea na form 5 na form 6. So unakuta sasa kijana basi anaamua kwenda moja kwa moja chuo kutokana tu ameweza basi kuangalia Bongo Movie, amemkuta labda let's say Wema Sepetu pamoja na Aunty Ezekiel wako chuo, wanasoma, lakini wakati wanasoma basi hawatumii sasa muda mwingi kwa ajili ya kuweza kusoma, wanatumia basi muda mwingi kwa kuweza basi kula bata, kwenda klabu, hawasomi, wanaona maisha ya basi rahisi na mapenzi kwa sana. So pia mtoto pia ambaye yuko form 4 ambaye ametarajia basi kwenda chuo, anaweka akilini mwake kwamba mimi nataka niende chuo kutokana tu na kwamba nikienda form 5 na form 6 labda nitavaa sare, nitavaa vitu fulani, nitavaa sijui socks, viatu vya shule. So let me go to college, kwamba nikienda chuo nitakuwa basi na ule muda wa kuvaa suruali zangu, nitasuka nywele, nitabandika kucha, nitaweka makope, nitaenda chuo, nitafanya sijui mambo mengi, nitaanza kuleta show off na vitu kama hivyo hapo. So nakuta sasa katika upande mmoja au mwingine mtoto anataka kwenda chuo kwa ajili basi ya kwenda kufanya bata na kuweza basi kufanya mambo mengine ambayo si ya kimantiki, ambayo haiwezi basi kumletea faida yoyote, na kutokana na ameweza basi kuangalia kwamba Bongo Movie watu wakati wapo chuo walikuwa wanakula bata na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia kwa upande mwingine wanaume wengi sana kuweza kuwa Mario. Filamu nyingi sana za Bongo Bongo hasa kina Hemed Suleiman unakuta basi mvulana basi katika maisha ya chini, nikizungumzia basi maskini, anapendwa labda na mdada mwenye hela sana, anaanza basi kuhudumiwa, yani kila kitu mradi tu wa kuaminisha kwamba upuuzi upo katika dunia hii hapa ya sasa, ambako basi unakuta basi vijana wengi wanashinda gym ili basi au aweze basi kuvutia, kuonyesha basi kwamba yuko na six pack na vitu kama hivyo. So unakuta sasa kwa upande mwingine basi vijana pia wa Kitanzania kutokana tu amemkuta Hemed Suleiman, Hemed PhD, yuko katika Bongo Movie, ameonyesha basi alikuwa katika maisha ya chini, mara ameanza kupata labda binti ana pesa anamhudumia sana. Unakuta sasa upande mwingine kwa vijana wa Kitanzania na wao pia wanaigiza yale maisha ya katika Bongo Movie au katika maisha yale ya filamu, wanataka kuyaishi yale maisha ambayo Hemed Suleiman alikuwa ameigiza katika movie. So unakuta sasa vijana wengi sasa hivi wanashinda gym, wanaanza sasa kutengeneza miili yao ili waweze basi kupata majimama, waweze basi kupata wale wanawake wenye pesa zao ili basi waweze kuwahudumia na vitu kama hivyo hapo. Kitu kingine ambacho kimeweza kuleta madhara katika Bongo Movie basi ni wanaume kuanza kuiga upumbavu. Filamu nyingi basi zimesababisha wanaume wengi hasa wadaa kuanza kuiga basi kujichubua, kuvaa hereni baada ya kuweza kuona mastaa fulani fulani wakiwa wanafanya vitu kama hivyo. Hapo so unaweza kukutana na wakaka wengi huko barabarani, unamkuta basi mkaka amejichubua, amechora tattoo, ameweza kuvaa hereni, ameweza kuvaa sijui cheni na vitu kama hivyo hapo, anavaa vimodo. Ni kutokana tu amemkuta labda Hemed PhD yuko katika movie fulani amevaa zake hereni, wakati mwenzako alikuwa anaigiza tu, labda ameambia avae scene, acheze scene ambayo inamtaka basi Hemed PhD basi aonekane ni bisho fulani hivi, ni tozi fulani hivi, avae vipuli na vitu kama hivyo. Hapo unakuta sasa hivi vijana wengi umekuta wametoboa masikio, na wao sasa wanataka kuvaa hereni, wao tena wanataka kuvaa bangili, wao tena wanataka tena, unakuta mkaka tena mwingine ametoboa pua, amevaa kipini. Ni kutokana tu na wameweza basi kuiga yale maisha ambayo Mastaa wako nayo katika swala zima la movie. Lakini swala lingine basi ni wasichana kuvaa nusu uchi. Wasichana wengi sana wameweza basi kuiga kuvaa vinguo vifupi kutokana tu na kina Wema Sepetu, Jacqueline Wolper, Irene Uwoya, Aunty Ezekiel na kadhalika, kutokana tu na zile movie ambazo wameweza kuigiza. Unaweza kukutana huko barabarani basi na unakuta na binti ameweza basi kuvaa kinguo kifupi sana, wakati mwenzake ni kutokana tu ameweza basi kumuona Wema Sepetu amevaa kinguo kifupi au Jacqueline Wolper amevaa kinguo kifupi, basi na yeye anataka kuvaa kinguo kifupi kutokana tu amemwona huyo mtu katika movie. Tukumbuke kwamba watu ambao wanafanya bongo movie wanafanya vile au wanavaa vile, mwenzako amevaa, yuko katika gari yake anafanya mambo yake, lakini wewe mwenzangu na mimi unapanda daladala, then unaanza kuvaa kinguo kifupi, unaanza kuwatega watu barabarani. Ndio maana basi unakuta watu wengine wadada wengine wanachaniwa nguo, wengine wanabakwa, ni kutokana tu wameweza basi kuvaa nguo ambazo haziwezi kustili miili yao, haziwezi basi kuwafanya waweze kuwa na stara na vitu kama hivyo hapo. Lakini kitu kingine basi ni kuamini kwamba waganga wa kienyeji, kwamba unakuta basi kwenye filamu za kibongobongo labda kuna shida basi inapeleka kwa mtu basi kwenda kwa mganga wa kienyeji. Katika filamu 10 basi lazima 9 za hizo hapo lazima waganga wa kienyeji waweze kuwepo. Sasa unakuta basi mtu mwingine kibongobongo au nikizungumzia basi wale ambao si wasanii au wale mashabiki au wasikilizaji au watazamaji, na wao basi kutokana hata wamekuta ameona bongo movie labda let's say basi Aunty Ezekiel amepelekwa kwa mganga, labda mume wake anataka amloge, labda ampende zaidi au ampe pesa. Unakuta pia na mtu mwingine anasema Aunty Ezekiel basi aliweza kwenda kwa mganga akafanikiwa, let me go kwa mganga ili na mimi niweze kufanikiwa kama ambavyo Aunty Ezekiel ameweza kufanyaje, ameweza kufanyikiwa. Ndio unaweza kukutana sasa na wadada wa mama wengi huko, unakuta wako katika waganga wa kienyeji na wao wanataka kupata maisha mazuri, wanataka waloge waume zao, wanataka wafanye mambo mabaya waume zao, wapate pesa na vitu kama hivyo hapo. So unaweza kuona kabisa watu wengi sana wameweza sasa kuiga yale maisha ya bongo movie na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia kuaminisha pia swala lingine ni kuweza kuaminisha watu kwamba Dar es Salaam ndio sehemu ya kutafutia maisha. Filamu nyingi basi unakuta mtu anatoka mkoani, labda let's say Dodoma, anakuja Dar es Salaam kuweza kutafuta maisha. Na hii hapa basi imefanya watu wengi sana kuiga kuja kiholela Dar es Salaam na kuweza basi kuishia kuangukia pua. Unaweza kukuta bwana filamu mtu ametoka zake Mwanza, maisha yake sio mazuri, anaamua sasa kuja Dar es Salaam kuweza kutafuta maisha. Umeona? So na ndio maana basi watu wengi anakuja kutafuta maisha, alafu mwisho wa siku anaweza kupata pesa kutokana tu na ile mihangaiko yake ambayo wameweza basi kuifanya kupitia hizo filamu. Lakini sasa inapelekea sasa watu wengine mashabiki pamoja na wananchi, watu wa kawaida kuweza basi kukimbia katika mikoa yao na kudhania kwamba Dar es Salaam ni jiji kubwa, Dar es Salaam unaweza kupata kazi kiurahisi, which is not true, kwa sababu watu wengi sana wameweza basi kuja Dar es Salaam, lakini mwisho wa siku wanaingia katika makundi mabaya, mwisho wa siku wanaangukia pua, mwisho wa siku wanaenda kuhisia kupata vitu vibaya na vitu kama hivyo hapo. So endelea basi kuangalia basi bongo movie, lakini mwisho siku weka akilini kwamba kitu hichi hapa nitaweka akilini kutokana na bongo movie imeweza kuonyesha ukweli, lakini kitu fulani sitaweza kukiweka akilini kutokana tu na bongo movie haijaweza basi kuonyesha ukweli. So hapo basi ni baadhi ya madhara ambayo bongo movie yameweza kuleta katika jamii hii hapa ya kibongo bongo. Tunakubona hii hapa ni TV. Don't forget to like, comment na subscribe. Nilikuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian, na wakati mwingine. Bye bye.